Ningelipenda kwa sababu tuweze kuelewa kidogo, tuanze mstari wa kwanza hadi wa 6. Tusome kitabu cha Ezra kama kulikuwa na Kiswahili au
Ezra sura 10 mstari wa kwanza mpaka 6, tusome kwa jina la Yesu. Basi wakati Ezra alipokuwa akiomba na kukiri na kulia na kujitupa chini mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia toka Israeli kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto. Maana watu wakalia kwa uchungu. Na Sekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, tumekosea Mungu wetu tukioa wanawake wageni wa mataifa ya nchi, lakini taraja iko kwa Israeli juu ya kitu hiki. Tufanye basi sasa agano na Mungu wetu kuondosha wanawake wote nao waliozaliwa nao, sawasawa na shauri la Bwana wangu na la wenye kutetemeka kwa amri ya Mungu wetu, ifanywe sawasawa na Torati. Simama, maana ni neno lako, nasi tuko pamoja nawe. Uwe hodari ulifanye. Alafu Ezra akasimama akapiza wakubwa wa makuhani, Walawi na Israeli wote watende kwa neno hili, wakaapa. Alafu Ezra akasimama toka mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia chumbani mwa Yohanani mwana wa Eliasibu, na akikuja kule hakula chakula wala kunywa maji, kwa maana aliomboleza kwa sababu ya kosa la watu uhamisho. Amen.
Bwana asifiwe. Hapa ni kongamano ambao tunalo, naongea kwa sababu kama unaweza simama na kutembea. Tumepewa changamoto, usimame utembee. Usimama na utembee. Na wametupa andiko hili ambayo ni andiko mzuri. Ukisema Ezra, ukipenda kumjua, kukumi inakuwa mbali. Ukianza sura yake ya kwanza pale utajua Ezra ni nani. Bwana anasema hivi, wakati ambapo mfalme Kirio mwaka wake wa kwanza kutawala, na huyo Kirio anakuja na mambo mapya tofauti na wengine. Wana wa Israeli wako katika utumwa, na hapo utumwa walipoanza kurudia nyumbani, walirudia makundi matatu. Kundi ya kwanza ni Zorobabeli au Zorobabeli, Yehoshua na Zakaria ambaye alikuwa nabii. Kundi moja likarudia na Zorobabeli. Kundi la pili ni Ezra. Ni Ezra. Na la hii ya Ezra inagusa kwa sababu inasema mambo mengi. Mfalme ametawaliwa, ametawala. Huyu ni nabii, ni Masia aliyotabiriwa. Na tangu wakati wa kale Israeli, Waebrania walikuwa wanangojea wapate Masia, mkombozi. Mungu kwa akili yake atawachanganyikisha iwe wakati sasa ya mataifa sisi tupate Masia. Mambo anasema hapa hayako kawaida kwa kila mtu ambaye hakuwa mzao wa Ibrahimu. Ameanza na neno hili, Mungu wa mbingu ameniinua kuwa mfalme juu ya wafalme. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu wa mbingu Ameniinua nikuwe mfalme juu ya wafalme. Kwa nini? Kwa sababu nikamjengee Mungu Israeli anaikaa hapo Yuda katika mji wa Yerusalema. Bwana asifiwe. Hiyo ndio shabaha ya Mungu kumtuma Masia. Kani hekalu la kwanza limebomoka, limebomolewa, na sasa inakuwa hekalu la pili ambalo halitajengwa tena na Solomona mzao wa Daudi, litajengwa na mfalme wa Wajemi. Huyo ndio ataijenga. Na hakusema kwa maneno tu, lakini aliandika pia. Alikuwa akitawala taifa ama nchi 127, na kila nchi ilikuwa inaitwa kama vile province yake. Akawaandikia sema, ni mimi sikuchaguliwa, mimi sikuchaguliwa, Mungu amenirehemu ili nipate kuwa mfalme wa wafalme. Mkifaransa wanasema ni kuwa empereur, ni kusema le roi des rois. Lakini huyu ni juu yangu, huyu na yeye ni kuwa juu yangu. Kenya ananiambia nifanye, si kitu kingine, nifanye yote niwezekanavyo taifa lake lirudie katika nchi ya ahadi, wamjengee Mungu hekalu. Sema haleluya. Jambo la kwanza ni nini? Ibada. Na akasema wowote ambao walio wa ngambo ya Mungu Israeli waungane pamoja waende na Ezra, na mimi nitachukua gharama zote. Ukielewa hapa basi inakuwa vizuri. Sasa wakati Ezra hakuna, unajua niseme kama kuna watu ambao walisoma andiko katika Agano la Kale ni watu watatu zaidi. Kuko Ezra, kuko Danieli na Yoshua au Yoshua. Hao walitafakari neno la Mungu wakati kwa wakati. Na wanasema nini? Ili neno la Mungu lililosemewa katika kinywa cha Yeremia litimie. Ni ukamilifu wa neno la Mungu ndani ya kinywa cha Yeremia. Alisema baada ya miaka 70 mtarudia. Na mwaka umetimia. Chochote Mungu anasema ameahidi kwa wakati wake lazima kitatimia. Sema haleluya. Kama una ahadi ya Mungu na kama leo ndio siku ambayo Mungu amesema amemaliza na wewe, itatimia wewe kabla hujatoka mahali hapa. Na hapo ametuambia nini? Simama leo na utembee. Haleluya. Simama leo na utembee. Mwenye asimame ni kiwete, miguu imepata shida. Ni kama yale walisema Yohana na Petro alipoingia kwenye mlango mzuri katika hekalu pale Yerusalemu. Yule mtu ambaye alikuwa pale kiwete tangu kuzaliwa akaanza kuwaomba pesa apate kuwapa pesa. Na ile siku walikuwa na bahati mzuri, labda wangekuwa na pesa wangetafuta suluhisho nyepesi na wangelipatia pesa labda, lakini ndani yao mulikuwa roho saba za Mungu. Wakatambua yule mtu hana haja na pesa, anacho haja nacho ni nini? Atembee. Na walipomwambia tukadhie macho, tukadhie macho, akawakadhia macho. Wakamwambia hivi, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna makuta na hatuna coltan, tulicho nacho tutakupatia. Watakaonifuata watauelezea mengi. Kwa jina la Yesu tuliye naye, simama utembee. Na pale akaanza kusimama, akaanza tembea na kumtukuza Mungu. Liturujia yote ibada ikavurugika.
Na leo kichwa chetu cha hii siku tatu, simama utembee. Sema haleluya. Niambie mwenzako kwamba simama utembee. Sema simama utembee. Sasa sikiliza hapa sasa. Sasa sikiliza, Ezra alipita vipindi vigumu kidogo na maisha yake ilikuwa ya matatizo. Ni mmoja katikati ya alikuwa kuhani, alikuwa mwandishi na alikuwa anasoma sana maandiko matakatifu. Alisoma sana rabi. Rabi kabisa alikuwa akiingia, ukisoma 7 kitabu cha Ezra kuanza pale utaona watakwambia Ezra ni nani. Lakini kuna wakati alipata mashaka. Ukisoma 7:8-22, akaenda kwa mfalme. Nitarudia hapa. Akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, ametoka Babeli, ameenda Yerusalema, akafika kwa mto Ahava, akakaa pale. Lakini akamwambia mfalme, sina haja ya watu kunichunga njiani kupita parki ya Virunga. Wamekwisha pata habari ya kwamba parki ya Virunga kuko maadui wanawangojea waweze kuwarudi, waweze kuwaharibisha na waweze kuwanyang'anya mali yao. Neno lilimshangaza ni hili. Yeye mwenyewe amesema, je, nirudie tena kwa mfalme kumuomba escort ya mafarasi na vitu vingine? Anasema nimeona haya. Kuna watu hawana haya. Kama hutatembea ni kwa sababu hauna haya. Yeye amesema hivi, naisha kumwambia mfalme ya kwamba Mungu wangu ana uwezo wa kufanya kwamba nipite hata katikati ya maadui na wasinifanye kitu. Na kama nimekwisha kukiri mbele yake hivi, tena nikigeuza si kumpatia Mungu haya. Naona haya. Sitarudia. Kama nikufa nikufe, kama nikutembea nitembee. Huyu Ezra. Sasa matumaini yake ni nini? Anaenda katika nchi ya mji wa Yerusalema. Hekalu imemalizika kujengwa. Kuanza Ezra 6 na 7 kuna miaka 50 ilipita pale. Maana juma 7 mara 7. Ezra sura ya 6 na Ezra sura ya 7. Kama tukisema hivi mnajua habari ya ile miaka 70. Sema haleluya. Sema haleluya. Ilikuwa likizo la Sabato. Congé sabbatique. Congé ambapo mtu anapewa na wakati ambapo kulikuwa sikukuu 7. Na hii wanasema 7, ile miaka 49 kufika mwaka wa 50 ilibidi ya kwamba mwenye kuwa na deni yako usimuombe tena. Mtumwa umruhusu aende. Kwa nini? Ilikuwa ndio sheria ya Mungu anapatia Musa. Na wakafanya ile. Kusaba wanaonesha jinsi alivyo. Sasa vyenye amekutana Yerusalema, vyenye anaona, hawezi kuelewa. Wakati tungali katika shida, nasema Mungu ukinibariki nitakutumikia, nitafanya mapenzi yako. Lakini siku Mungu anakubariki unasahau kama ulisema ile, unasahau kama nilisema ile. Jambo la kwanza ambalo nataka kusema kwa ufupi, hona baada ya kujenga hekalu, zabihu ambao walikuwa wanatolea Mungu, walikuwa wanatoa ng'ombe 12 kubwa ndume kwa ajili ya sadaka. Walikuwa toa mbuzi dume 77, 96 tafadhali. Wanatoa wana kondoo 77 na mbuzi ndogo 12 kwa kila taifa.
Maana yake ni kusema ya kwamba ibada alikuwa anafanya. Sasa ripoti ameipata, anapofika wanamwambia kwamba kuanza wakubwa wetu wakuhani hawa na wakubwa wa makabila yetu walioana na hata wakafukuza waliostahili kuitwa wakuhani na Walawi. Mpango wa Mungu ni huu. Haruni ndio kuhani wa kwanza mkuu, lakini sasa anaanza kutayarisha ya kwamba ukuhani wa mzao wa Haruni uishe na ukuhani wa Melkisedeki uweze kuinuliwa. Na Yesu ndio amepewa ukuhani wa Melkisedeki. Wanakataa. Anasema ukisoma kukenda, anasema macho yake alitazama sana ili aone zaidi wa Walawi. Biblia imetuambia kwamba hakuona hata mmoja. Ukisoma 8:15, je le rassemblai auprès du fleuve qui coule vers Ahava. Niliwakusanya katika mto ambao unakuwa karibu ya Ahava. Tukafanya kambi pale siku tatu. Nikafanya pale siku tatu. J'ai dirigé mon attention sur le peuple, sur les sacrificateurs. Je ne trouvais aucun fils de Lévi. Hakupata hata mmoja. Haki ya Ulawi haikukuwa ya kuweza kuchaguliwa na mtu, ni kuzaliwa, ilikuwa ya kuzaliwa katika mzao. Akaona hawako, na ndiyo akaanza sasa kukusanisha apate Walawi. Ibada yao haikukuwa halali. Tukisema ibada tunasema kuhani au Mlawi, sadaka na yule ambaye ameitoa. Lakini anasema hapa kwamba kupata hata Mlawi mmoja. Na ukisoma hapo chini wanasema mambo jinsi yalivyo, namna gani alianza sasa kurudisha mzao wa Lawi ukue katika huduma yao. Sasa haya yote yamefanyika. Na acha niseme kitu kimoja. Iko vigumu kutenga Nehemia, Ezra na Danieli ng'ambo ya pili walikuwa waliobakia huko na Mordekai, kwa sababu wanasema waliorudia. Mordekai walikuwapo wote waliorudia, wanawataja hapo. Na kama imesema kwamba katikati ya sura 6 na 7 kuna miaka 50 ilipita. Ni wakati ambapo Zorobabeli alikuja kaenda katika nchi amjengee Mungu hekalu. Mordekai na Esther walibaki katika mji wa Elamu. Ona gisi Mungu alipenda kuonyesha kama Mungu wa Ibrahimu, mtakatifu Israeli, ndiye Mungu peke yake katika dunia hii. Hakuna Mungu mwingine kuliko huyu. Hekalu inaanza kujengwa. Hekalu wakati inajengwa, mashtaka inaanza. Kenye walianza nacho wakati ambapo walianza kurudia kwa ajili ya kujenga, walianza kujenga madhabahu. Madhabahu kwanza. Na wakarudia na vifaa vyote vya nyumba ya Bwana. Vilikuwa 5,400. Waanze kwanza ibada. Wanasema ya kwamba wakaanza kuabudu Mungu kwenye madhabahu, ijapo watu wa nchi walikuwa wanawachukia sana. Hakuna ibada ambayo ukiifanya kama ichukiza ulimwengu wa giza, haiko ibada. Ibada ni ile ambayo unakuifanya na inachukiza ulimwengu wa giza. Ikichukiza ni kusema ya kwamba kuna Mungu wa Ibrahimu, Na Mungu wa yale mapepo, na wewe unakaa pembeni. Tutaona nani ndiyo mshindi, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka kusema nini? Wakati wako najenga, nataka kusema kitu kidogo tu pale. Wakati wako najenga, wakashindwa kuwasimamisha walipojenga madhabahu. Wakati walipotia msingi, wakaja maadui wao, wakasema tuwasaidie. Ni mtu ambaye hapendi kutembea ndio anapenda kusaidiwa sana. Wakasema sisi na nini? Wakasema sisi, wakati mliondoka katika nchi hii, mfalme wa Ashuru alikuja kututia mali hapa, tukaabudu miungu Mungu wenu kama nini? Wakasema hamuwezi kamwe, hamuwezi kujenga pamoja, tutajenga sisi wenyewe. Na waliposema neno hilo, hasira ikawaka. Wakaandika kibarua Babeli, huko kuna kuwa kabila yenye kuwa na shida, wakijenga hii hekalu hamtapata kodi, mtapoteza utawala huko. Je, nani aliwaruhusu? Barua zikaenda ya mashtaka. Wakapekua, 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 wakapekua. Mfalme Asasta alikuwa pale, akapekua, hakuona kama kuna kuwa barua iliwaruhusu. Wakasema wale watu muwasimamishe wasijenge. Napenda ile sura ya 5 ya Ezra 11. Walipotuma kibarua kule, kabla kijaja, nabii Hagai, Zakaria wakawapatia muda, wale tujenge. Walipokutana wakakutana, wako na jenga, wakawaambia mtupatie majina yenu tuweze kuiandika na tupeleke ripoti katika nchi ya Babeli kwenye kuko mfalme wa falme. Unajua jibu aliwapatia? Nani aliwaruhusu? Wakasema sisi ni watumishi wa Mungu, hatujengi kwa ruhusa yenu. Hata Kirio alipeza kutupatia ile ruhusa, lakini hatujengi kwa ajili yake. Si nguvu zake inafanya hivi. Na usijaribu kufikiri kwamba Mungu anatimiza ahadi kwako hutajaribiwa. Hakuna jaribu zinainukaka wakati ambapo sasa Mungu anataka kutimiza ahadi yake, ndio zinainuka. Umwambie hivyo. Wakaandika sema hawa watu tulienda kuwatazama wanaanza tembea wenyewe kiroho. Nabii Hagai, Zakaria wakatabiri, jengeni, jengeni. Ninapenda leo katika nyumba zetu mkuu wa nabii, Mungu afungue macho waseme tujenge. Sema haleluya. Hata shida ikija tutatembea. Mungu. Walipoandika kibarua ng'ambo ya pili, anayekuwa sasa mfalme ni Dario. Tuseme Dario. Tuseme Dario. Akasema hivi, hawa watu kabla barua haijafika huku tunakutana wako na jenga, na tukawauliza majina yao, wakasema wao ni watumishi wa Mungu. Ni kama vile kushitaki mapepo kwa shetani, kumshitaki Yesu kwa Mungu. Neno Dario ya kwamba Waebrania hawa Wayahudi ni watumishi wa Mungu haiko kigeni. Danieli 7:6. Mfalme anasema ya kwamba hakuna mtu atakayeomba Mungu mwingine mpaka mimi tu, muda siku 30. Danieli aliposikia habari akapanda juu. Habari hii unaijua. Akaanza kuomba mara 3 kwa siku.
Na dirisha linafunguliwa. Linafunguliwa kwa mbali, anaona kwa mbali na macho yanaangalia. Alikuwa anaangalia nini? Yerusalemu. Sema haleluya. Sema haleluya. Yuko naomba siku tatu. Na wakamwambia ule mtu tuishashindwa kumpata makosa. Kama Mungu anakuita watu watakupata makosa tu. Walikosa kupata makosa kwa kazi yake, watasema tutapata makosa ya kwa Mungu wake. Na Mungu anapendaka tembe ya namna ile. Mungu ni Mungu asilisa tembe. Sema haleluya. Kama yapigwa vita, Mungu atakuwa na wewe. Hata upigwe vita, waseme kwamba Mungu wake tuone kama atamponya. Ilipofika baada ya kuomba, wakamkamata. Mfalme kuangalia hivi anasema, ni Danieli. Danieli nisha sahihi kibarua cha wewe utupo katika tundu la simba, na siwezi kugeuza tena. Akasema Mungu wako akulinde katika tundu la simba. Mungu wako akulinde katika tundu la simba. Busiku hakulala. Wanaogusa watakatifu wa Mungu, wana wa Mungu waliokoka, waliopakoka kwa damu ya mwana kondoo, hawawezi kulala usiku kama wanaleta adhimio kama hii. Usiku wote hakulala mfalme Dario. Asubuhi mapema, watuambie saa gani, akaamkia kule. Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu unayemtumikia kwa roho na kweli amekuokoa? Danieli akasema ndio. Mungu aliona sina makosa kwako na sina makosa kwa huduma yangu. Sasa huyu ndo kwenye Mungu anishaandaa hii. Kuna watu wengi hapa wanapita vipindi vigumu hawajue Mungu anapenda ng'ambo ya pili hekalu ijengwe, na wewe upite katika hii shida ya Danieli, ili wakati barua ikija ikisema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, asema ndio, hakuna shida. Hakuna shida. Wakati alimwandikia Dario, Dario akasema nimepata ile barua. Mfalme Kirio aliwaandikia barua ile, mwache wajenge. Wakajenga. Lakini siku ya msingi walipiga kelele. Siku imalizika, haya ya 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 haya ya ya, wakaimba. Sasa ndio tuende kwa gambo sasa ya pili. Sasa huyu Ezra wakati alipoona sanamu, wakati alipoona wanaondoa mzao wa kuhani na Walawi, wakati alipoona kwamba wanachukua wanawake wageni, kitu ya kwanza alipasua ni joo lake, akalipasua. Shati ilikuwa ndani akapasua, suruali akapasua, akaenda, sio kama nilipata kinyozi ya kunyoa nywele, munitoe nywele zote, akatoa zote, ndevu kutoa zote, sitatoka hapa, sitatoka hapa. Akaanza kulia Mungu wake, kuomba maombi ya kuombea msamaha. Yuko analia, yuko anamlilia Mungu. Sikuzani watu kama hawa wanaweza kusahau mapema kama hivi. Tunasahau haraka sana. Mungu atusamehe. Tunasahau haraka sana wema wa Mungu. Pumzi tunapumua tulipata wapi? Kwa bure, haina gharama. Na ukienda wakwambie ile nani, bakutile mpua ile kama uko mgonjwa. Mnataka nimwe baganga bana? Oxygene kama oxygene, si tuko indigene. Oxygene ile. Kiwa kidogo labda ni dola 50 au 100 kwa siku. Lakini mimi na wewe kwa bure ninapumua kutoka mbinguni kwa neema yake. Ninapumua. Kwa neema yake naweza tembea miguu miwili hivi bila shida kwa neema yake. Mbona mnamsahau Mungu mapema? Nitakaa chini. Nitakaa chini. Siwezi simama. Siwezi simama.
Hako namlia Mungu wake kipara kichwa, mandevu ametosha, mavazi amepasua, suruali amepasua, ndio pantalo tulitaka pantalo, sijui shemizi amepasua. Siwezi kukubali Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli haibike namna hii. Siwezi. Siwezi. Akalia. Watu wengi wakaja kumuona gesi yako analia. Wakaja wamoja wakaanza kuko kitu gani? Kuko kitu gani hapa? Akalia. Ana wivu wa Mungu wake. Katika zile roho saba ana roho ya kuogopa Mungu, roho ya woga wa Mungu, roho ya kumheshimisha Mungu. Ya pili, ana roho ya nguvu. Zile roho saba. Ana roho ya kumjua Mungu, lakini hakukuwa na roho ya ufunuo. Kalia, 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 sitasimama. Na wewe uko nalia leo, sitasimama. Na magonjwa yangu sitasimama. Na shida yangu sitasimama. Nitabakia mpangai tu, sitasimama. Leo utasimama. Sema haleluya. Leo utasimama, kwa sababu ulimwengu na vitu vilivyomo ni mali ya Bwana. Akonia akaa pembeni yake. Sasa utakaa chini mpaka lini? Ningependa niambie mwenye kuwa pembeni yako, mpaka siku gani utakaa huko chini hivi? Si usimame. Vyote unavyohitaji wewe kusimama viko ndani mwako. Simama. Tulifanya makosa. Dawa haiko kukaa chini na kulia. Dawa haiko wewe kujivunja vunja. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura 18 ukianza 2 hadi 5, haiko ile kujirumia rumia. Dawa haiko ile. Je, hatuwezi kufanya agano na Mungu? Sema haleluya. Sema haleluya. Tufanye agano na Mungu, tumekosa. Simama. Na leo akoni yako nakwambia leo, simama katika buchuruzi yako. Simama katika kuja kanisani. Simama. Simama. Akasimama. Kaenda nyumba ya Jonathan. Mule na makatala kula. Siku tatu hakula. Situfanye agano. Wakakaa chini, wakafanya agano, wakafanya agano na mambo ikaishia pale. Yeye anasimama, taifa linakubali kusaini agano na Mungu, kusema sisi tulipungukiwa na Mungu atusaidie, na mambo ikaishia pale. Nini? Alikuwa na kila kitu kinachohitajika ili kumvuta Mungu machozi. Tunapofanya dhambi kama hii, tunamtundika Yesu mara ya pili kwenye msalaba. Lakini kama kuna kuja akonia mtu kama huyu, anakuja kutuambia simama, nitapima, hata siwezi, nitapima kusimama. Na nikisimama pamoja na yeye, ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema haleluya. Ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kusimama akasimama. Ngapi uko tayari kusimama? Si wote hapa? Tusimame basi. Tusimame, tusimame. Tusimame. Anaweza, anaweza. Anaweza kunisimamisha.
Anaweza Jehova.
Anaweza.
Anaweza.
Anaweza.